Habari, naitwa Suzana Raymond Mbwiga. Nipo hapa kwenye wodi za META. Nimekuja kujifungua mahali hapa. Hii nimekuja kujifungua ni mara ya tatu. Mtoto wangu wa kwanza nimejifungua mwaka 2018, wa pili 2021, na huyu ni mtoto wangu wa tatu nimejifungua mwaka 2024. Ambapo huduma nilizozikuta 2018 na sasa hivi ni tofauti. Sasa hivi nimepokelewa vizuri sana, nimehudumiwa vizuri, yani nimehudumiwa vizuri sana. Nilipokelewa na Dr. Marumuli na manesi wameonyesha ushirikiano na mimi, yani nahisi kama nipo nyumbani na feel niko comfortable. Nashukuru sana, yani mabadiliko sasa hivi ni tofauti na huko nyuma tulipokuwepo. Kwa sababu nina experience, nimejifungua watoto watatu mahali hapa. Sasa hivi tunahudumiwa vizuri sana. Yani huduma ni nzuri, tunawakaribisha na watu wengine mje mkajionee hizi huduma. Nimepokelewa vizuri sasa hivi nilivyokuja, nimekuja na mtu wa kuniuguza naye analala kwenye kitanda chake. Kama hivyo tunapewa chakula, kuna chai. Yaani huduma ni nzuri, unaulizwa unakula nini, unaogeshwa. Mimi nilijifungua operation asubuhi naogeshwa, nahudumiwa vizuri, yani kama nipo nyumbani, yani vizuri sana. Kwa kweli nashukuru, tofauti na mara ya kwanza tulivyokuwa tunahudumiwa kwenye zile wodi nyingine, mlikuwa mnaweza mkalala watu wawili, lakini sasa hivi ukichukua wodi hii unakaa na mtu anayekuuguza na unakuwa free, unakuwa huru, tunapewa chai, yani tunapata huduma nzuri sana. Nashukuru sana awamu ya sita chini ya uongozi wa Mama Samia. Kwa kweli hospitali imekuwa ni nzuri. Yaani tulishazoea hizi huduma tunazipata kwenye hospitali za private, lakini sasa hivi META ukija unahudumiwa kama upo private, unahudumiwa vizuri. Yaani kwa kweli tunaishukuru sana uongozi wa chini ya Mama Samia. Kwa kweli Mungu awabariki sana kwa kutubadilishia mazingira ya hospitali hii ya META.
Karibu, karibu.